Itatokea kengele, gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Karibu sana baba mchungaji. Mimi naitwa Daily Muyenga, ni presenter wa Dot Connect TV na tumejisikia kuweza kupata mazungumzo na wewe kama mchungaji Reverend ambaye ni mwangalizi wa jimbo letu hili hapa la Nyarugusu. Hivyo tuna baadhi ya maswali ambayo tulitaka tujue kutoka kwako kutokana na hii semina iliyofanywa hapa. Kabla ya yote, niombe uweze kujitambulisha ili wale wasiokufahamu waweze kukufahamu. Karibu.
Kwa majina naitwa Revera Itangacha Choloko, ni mkuu wa jimbo la Nyarugusu.
Ni kwa mara ya kwanza kabisa tumeweza kukutana na wewe hapa Dot Connect, lakini sio kwa mara ya kwanza unasikia habari zetu, na leo imekuwa siku ya mara ya tatu tangu tulipoanza semina zetu pamoja na wachungaji na viongozi wa maidara mbalimbali. Sijui wewe kama mkuu wa jimbo hili na kwa mafunzo yaliyotolewa kwa viongozi wako, unaweza ukazungumzia nini kuhusiana na mafunzo haya mliyoyapata? Karibu sana.
Sawa, kuhusu mafundisho niliyoyapata ni mafundisho mazuri sana. Kwa sababu gani? Sisi viongozi wakati tunapoongoza kundi na hatufahamu vizuri jinsi ya kuongoza kundi, huwa tuna feli. Lakini wakati mtu akishapokea mafundisho ya hali ya juu kuhusu uongozi, itakuwa urahisi sana kwa viongozi wetu wote kufahamu jinsi ya kuongoza kanisa la Bwana. Kwa sababu ya haya mafundisho, tunashukuru sana kwa hawa wa ndugu ambaye wamejitoa kwa ajili ya kutoa mafundisho kama haya. Ana faida kubwa kubwa tena kubwa kwetu,
Asante. Nakumbuka ile mara ya kwanza ambayo ilikuwa ni siku ya kukutana, ulisimama na ukaweza kutambulisha watu, sijui viongozi wa section fulani hivi na hivi, ikagundulika kwamba wapo baadhi yao ambao walichelewa. Sasa sijui unaweza ukasemaje kwa wale viongozi ambao semina hii wameikosa?
ambao wale viongozi ambao wakushiriki semina hii, yaani hao viongozi wamepoteza mambo makubwa sana. Kwa sababu gani? Wengi kati yetu tunaongoza, lakini hatujui jinsi ya kuongoza, na wakati anapokosa kwa haya mafundisho, yaani amepotelewa na mambo mengi ya kumsaidia hata katika familia yake. Kwa hiyo tunasikitika sana kwa wale viongozi ambao hawakushiriki semina hii, haikupendezi.
Asante. Unaweza ukaambia nini watu wa Dot Connect kutokana na hii mpangilio waliofanya kwa mara hii, na ni mara ya kwanza kabisa na imeonyesha kwamba mmelifurahia? Unawaambia nini kuhusiana na jambo lingine la kesho au kesho kutwa?
Watu wa Dot Connect, mimi ninawaambia kwa hiyo ndoto ambayo wameifanya hapa, ni lazima waendeleze ili kusaidia jamii yetu, watusaidie. Kwa hiyo nayo mafundisho kuhusu uongozi wa roho au utambuzi wa roho ya Mungu.
Ndiyo, ndugu mchungaji Choloko ambaye ni mkuu wa jimbo hili, tumekushukuru sana kuweza kuwa pamoja nasi. Tunashukuru pia kuweza kuutenga muda wako kuzungumza nasi, lakini pia ndugu zangu wa Dot Connect, mbarikiwe sana. Mchungaji anawatakia baraka na anaendelea kuwaomba kwamba msiwe mmefikia mwisho, endeleeni kubuni mambo mazuri yatakayosaidia jamii ya Kikristo na Mungu awabariki.
Hakikisha una subscribe channel yetu.